Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Katika lugha ya Kiarabu lipo neno linajulikana kama ikram. Neno hili wanazuoni wanaelezea maana yake na kwamba ni ile heshima, takrima na utukufu anaoupata mtu, na maana yake inaenda zaidi na kwamba ni kile chakula anachopewa mgeni. Kwa maana hii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kuhusu ikramu hii pale aliposema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, kwamba mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akaamini siku ya mwisho, kwa maana siku ya Kiyama, falyukrim dhaifahu, basi amkirimu mgeni wake, amfanyie ikramu mgeni wake. Kwa hadithi hii utaona hili siyo jambo dogo, na kwamba haiwi sawasawa umejiwa na mgeni wako, ima ndugu, rafiki au mtu yoyote, kisha usimfanyie ikramu kwa kumpa chakula na yale yote yanayostahili kufanyiwa kama mgeni, kwani ukimfanyia yaliyo kinyume na ikramu ikapelekea kumuudhi mgeni wako, basi utaingia katika hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema hali ya kutukataza kwamba la tabghadhu lidhaif fatabghadhuhu fa innahu man abghadha adh-dhaifa faqad abghadha Allah wa man abghadha Allah abghadahu Allah, kwamba msimuudhi mgeni mkamkasirisha, kwani atakaye muudhi mgeni hakika amemuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atakaye muudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamchukia mtu huyo. Kwa hadithi hii angalia namna iliyokuwa nzuri ya kuamiliana na mgeni wako, hata akiondoka basi aweze kutoa sifa zilizokuwa nzuri kwa watu wengine. Lakini itoshe maneno ya msemaji aliyepata kusema hali ya kujiuliza kwamba lima la uhibbu dhaifa au irtaha min at-tarbi ilayhi wadhaifu yakulu rizqahu indi wa yashkuruni alayhi, ay wayashkuruni alayhi, kwamba kwa nini mimi simpendi mgeni au kufurahi naye hali ya kuwa mgeni anakula riziki yake aliyopangiwa na Mwenyezi Mungu kwangu, kisha baada ya kula riziki hiyo kwangu ananishukuru baada ya kula. Sasa ni kitu gani ambacho kinanifanya mimi nisipende kufurahi pamoja na mgeni? Kwa maneno haya jiulize, je, pale unapojiwa na mgeni wako, ima nyumbani, ofisini, kazini au sehemu yoyote ile, je, inakukuta hali ya kuchukizwa na mgeni ule? Ukijikuta hali hiyo unayo, basi fanya haraka ubadilike, kwa sababu ni tabia mbaya ambayo haipendezi kuwa nayo, na ni tabia ambayo tumekatazwa sana kuwa nayo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema la tabghadhu lidhaif, kama tulivyosema awali. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullah.